Anawaweka gerezani, anawaua. Na sababu yake alikuwa anafanya hivyo kwa kutetea dini yake. Yaani yeye aliona waliookoka wamepotea, asijue kwamba kumbe yeye ndo aliyepotea. Kwa hiyo akawa anakamata, anawaua, lengo warudi kwenye dini. Siku moja akachukua maskari wengi, anaenda Dameski, akasikia waliokoka wanafunzi wa Yesu ameenda Dameski, wengine amekimbilia huko akawafuata, akiwa na jeshi kubwa, ana hasira. Ukisoma maandiko mengine kitabu cha Matendo ya Mitume, anajieleza mwenyewe kwamba nilikuwa na hasira kama mwenda wazimu, anajieleza mwenyewe. Yaani hasira juu ya watu waliomwamini Yesu. Wakati yuko njiani, Yesu akamkamata. Sema, Sauli, unaniudhi. Wakati amepigwa na nuru ya Mungu, ameanguka chini na maskari wake nao wako chini, ndipo akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, huyu nani Bwana anayekuudhi? Akasema, mimi ndiye Yesu. Wakati yeye anapambana na kanisa, anawakamata waliokoka na wapiga na waua, hakujua kwamba kwa kufanya ile jambo anamuudhi Yesu, kwa sababu kanisa ni mali ya Yesu. Watu waliokoka ni mali ya Yesu. Amewatafuta walikuwa dhambini, amewatoa dhambini, amewaingiza kwenye ufalme wake. Ni mali yake hao. Sauli akaokoka. Sasa alipookoka ndio maneno haya hapa. Anasema, kweli nilikuwa mtu wa dini, nilishika sheria za dini yangu, nikasoma mpaka nikawa Farisayo. Lakini anasema baada ya kuokoka, yani ufalme wa Mungu umeingia ndani yangu, anasema uzuri ninaouona ndani ya wokovu, anasema mambo yote niliyofanya huko nyuma na yahesabu kama uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani manake yote aliyofanya kwenye dini yake, aliyofanya kwenye maisha nje na Yesu, baada ya kuokoka kaanza kuona jinsi gani alivyopotea. Na kila anayeokoka baada ya kuokoka, hata mimi nilipookoka nikafunguliwa ufahamu, nikaona jinsi gani nilivyokuwa nimepotea. Na hata leo kila anayeendelea kuokoka na kila anayeokoka ufahamu huwa unafunguliwa. Ukifunguliwa ufahamu anajua, lo, kumbe nilikuwa nimepotea namna hii. Hata Paulo na alipokuwa ameokoka amefunguliwa ufahamu, akaona hivi kumbe yale mambo nilikuwa nafanya nafikiri ya maana, kumbe alikuwa akijinga namna hiyo. Yeye mwenyewe anasema hapo, anasema na yakaandikwa ili kila kizazi kijifunze. Haleluya! Akaanza kufikiri kwamba yaani kumbe yale mambo nilikuwa nayafanya najiona mwenye akili, kumbe nilikuwa ndio muumbu kabisa. Sasa anasema sasa hivi nahesabu kama uchafu kabisa yote. Hata nasema kwa uzuri ninaouona ndani ya Yesu. Kila aliyeokoka ufahamu unafunguliwa. Na akifunguliwa mambo aliyokuwa anafanya zamani kabla hajaokoka anaanza kuona aibu ile mwenyewe hata kabla ya kuwa mtu. Mimi nikaanza kujiuliza, hivi mimi nilikuwa nazo zote au zilipungua? Maana wakati tunaenda kutambika tulikuwa tunakutana na wazee. Tukifika pale msituni wanasema hodi, kabla hawajakaribishwa wanaingia. Tumekuja kuwatambikia, kabla hawajajibu wanaanza kutambika. Sasa leo baada ya kuokoa nikaanza hivi Nazo zote au tulikuwa mweo? Haya, mtu hawezi akajua ni mpaka aokoke, ni mpaka ufalme wa Mungu uingie ndani. Kama haujaingia ndani, kama kuna ufalme wa giza ndani, kila kitu kilicho cha giza utakiona ni kizuri. Lakini ufalme wa Mungu ukiingia ndani, unaanza kuona vile ulivyokuwa unafanya hivi kwamba jamani, hivi pale nilikuwa nazo zote au aliniibia akili? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema kwa uzuri unaoona ndani ya Yesu, huu uzuri unaoona mambo yote niliyofanya huko zamani, mambo ya sheria, mambo sio ya vitu gani, mambo ya mapokeo, nikayapigania mapokeo ya dini yangu, nikawaua watakatifu, nikafikiri mimi mtu mwenye akili, kumbe nilikuwa mpumbavu. Anasema leo ninahesabu yote kama uchafu, asitamani hata kuyaona. Anasema kwa ajili ya uzuri ninaouona ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya! Ukishapokea ufalme, ndiposa nikasema lazima uone mabadiliko. Haleluya! Lazima ujisikie vizuri kwa sababu umepokea utawala mwingine. Haleluya! Kama ulikuwa unalala kwa hofu, unaanza kulala kwa amani. Kama maisha yako yalijaa hofu, yalijaa mashaka, kuna ujasiri unaingia ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Unaanza kujisikia raha unapoona mtu ameokoka anatembea naimba peke yake, usishangae, ni ile raha anayoiona. Anatembea naimba, niko ndani ya Yesu naburudika, niko ndani ya Yesu ninaona raha. Wala usishangae, ni ile raha anayoiona. Haleluya! Kwa sababu kuna mizigo ya shetani Yesu amemwondolea, kuna mizigo ya giza Yesu amemwondolea. Kwa unakuta mtu anatembea kwa raha. Haleluya! Anauona uzuri, hana hofu, hana mashaka. Kwa nini? Ufalme wa Mungu umeingia ndani yake. Tusimame. Haleluya, haleluya! Kishapokea ufalme wa Mungu, lazima kila kitu kwenye maisha yako kikae vizuri. Haleluya! Lazima siku baada ya siku utaendelea kuona matokeo mazuri, Bwana akifanya kazi ndani yako.